Subscribe kwenye akaunti yetu ya Chomoza TV YouTube. Utaweza kuona makala ya Ruge, lakini pia utaweza kuona kile ambacho alizungumza Victor Aaron pamoja na Amoke. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa nasi mpaka pale itapotimu saa 4 kamili. Tuko na Dr.Elie. Karibu sana Doctor.
Asante sana brother.
Good morning.
Morning to you as well.
Habari ya kwako?
Tuko salama kabisa.
Ndio.
Asante. Morning brother Samson Sali.
Morning, how was the activities all the week?
Yeah, wonderful thing I got nothing to complain about.
Okay.
Yeah.
The Dada's program, how was it? The one I sent to you, the clip.
Yeah, it was long. Yeah, it happened last year actually, not this year.
Last year.
Yeah.
I thought this year, last week.
And last year.
Okay.
They just making some fragments, just 2 or 5 people in the city, yes, something like that. But it happened long ago.
Okay.
Yeah. So, asante sana brother.
Karibu sana.
Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Well, kipindi hiki mwishoni tuta dedicate maombi maalum kwa ajili ya ndugu yetu Ruge Mutahaba, lakini kwa sasa tuendelee kujifunza, kwani sisi sote nadhani tunasubiria pale tunapomwongelea Ruge, tunamwongelea kwa sababu ya rangi ya blue aliyokuwa nayo, rangi ya blue aliyovaa hadi leo. Well, na sisi tukusaidie ndugu mtazamaji wetu, ndugu mzazi, na wewe ujifunze kuvisha watoto wako rangi hiyo, ili na wao waje kuwa sehemu ya kuwainua wengi, kwani mtu ambaye anaweza akawaendeleza wengine ndiye mkuu. Rais wa nchi anawafikiria wananchi zaidi ya jinsi anavyojifikiria yeye. Mtu yeyote aliyeinuliwa ni yule ambaye amepewa wajibu wa kuwabeba wengi, wa kuwainua wengine. So tukiwa tunasema mtu ametusaidia tuinuliwe, tufike hapa na pale, maanake tuna refer kwa rangi hiyo hiyo ya blue. Blue color. Blue color, ndugu mtazamaji, tulisema katika malezi ya mtoto, mzazi yeyote inabidi ujifunze kuvika mtoto wako rangi hiyo ya blue, ambayo ni moja wa rangi ambazo zinakuta kwenye rainbow, kwa sababu rainbow inabeba 7 colors na rangi hizo zote ziko meaningful katika maisha ya mwanadamu.
All seven colors.
Yeah, all 7 colors. Siku nyingine tutakuja kuongelea the rainbow na revelation yake ya rainbow.
Okay.
Kwa nini kwa covenant ya rangi hizo? Kwa nini Mungu aliweka rangi? Na ndio mara ya kwanza mtu aone rangi. Kwa kuwa hatuko hapo leo, lakini tunavyoongelea blue tunaiongelea pia kidogo. Well, blue inakutwa angani, inakutwa baharini. Space kubwa mno kwa dunia hii ni rangi ya blue. Ndio maana watu wote ambao wana rangi hiyo ya blue tulisema ni watu waliotukuka, rangi ya utukufu. Ukiona rangi ya blue baharini, maana yake tayari ni body. Ukiona kwenye anga ni mind, kisaikolojia. Kiroho tunasema roho. Kuna roho na kuna mwili, ni system. Mtu ambaye amevaa rangi ya blue ni yule ambaye anafanikiwa kimwili na anafanikiwa kiroho au anafanikiwa kifikra, kwani rangi ya blue ndo akili yenyewe, utayari kwa akili, humility. Mtu yeyote ambaye amevishwa rangi ya blue anakuwa na main attitude, anakuwa na hali ya unyenyekevu, sio hali ya kujishusha. Kujishusha kuna muondoa mtu thamani. Kujishusha ni nafiki, kwa sababu aliyejishusha anafanya kwa muda, ni sawa na igizo. Lakini mtu ambaye ni mnyenyekevu sio kwamba anaigiza, ni nature yake. Mnyenyekevu ni mtu ambaye yuko tayari kufundishika, yuko tayari kuelekezwa. Ndio maana wazazi wote ambao wanalea watoto wao ipasavyo ni wale ambao wanawaandaa watoto katika utayari wa kujifunza kwa kuwafundisha unyenyekevu. Bahati mbaya, ndugu mtazamaji, na wewe labda una face challenge kama hizi. Kumbuka wazazi wengi sasa hivi tunadhani watoto wetu watapata akili shule. We do our best to take them to school. Asubuhi unawaamsha mapema, unawaogesha, unawavalisha nguo, hali kimbieni, nendeni shule, mtapata wapi akili? Hakuna shule inayofundisha akili. Ingelikuwepo hiyo shule inayofundisha akili, watu wote wa dunia wangekwenda kusoma huko. Akili mtoto anakwenda nayo shule. Education maana yake impartation of knowledge. Ni wakati mwalimu anachukua taarifa anawapelekea wanafunzi.
Mwalimu anatarajia, sio anachotarajia kwa wanafunzi ni uelewa ambao ni sehemu ya akili. Anayekupa taarifa anatarajia uelewa wako, kama tunavyoongea hapa. That's the reason asilimia kubwa ya watu ambao wanaweza wakabaki nyuma kwa mafundisho haya ni sisi tulioko hapa kuliko walioko nyumbani wanaotazama, kwa sababu ya distance ile, wao wanaiona ni something precious, yani wanaisubiria saa 2:30 ifike, doctor ongee something.
Kweli.
Lakini sisi hapa tunaona ni kawaida, muda ukifika tukate tuingie kwenye kipindi kingine, lakini we learning nothing. You see that?
Kabisa. Yeah.
So kwa mfano mtu akiwa anaongea jambo ambalo wewe unalielewa, ama jambo ambalo kwa lugha nyepesi, jambo ambalo unalifahamu. Mtu akiongelea jambo ambalo unalifahamu, unaweza ukasema you just hit the nail on the head. You can say that again. Yani unasikia msisimko, yani amegusa point pale ambapo wewe unafahamu. Ina maana tuna confusion katika elimu na namna ya kulea. Kwa mfano mtoto anapokwenda shule inabidi aende na ufahamu, ndio tunasema utimamu. Akiwa timamu ndio anakwenda shule. Asipokuwa timamu inabidi aende kutibiwa kwanza
Ili awe timamu.
ili awe timamu. You see that? So mtoto akienda shule, mzazi, ndugu mzazi, unapopeleka mtoto shule, hakikisha unaelewa kwamba mtoto inabidi aende ana akili, ana utimamu, yuko timamu. Sasa ili mtoto awe timamu inategemea, inaanzia mtoto akiwa tumboni mwa mama yake.
Kweli.
Yes, kwa hali ya mama yake na hali ya baba yake kwa mama na kwake, kwa sababu mtoto tumboni anasikia na ana lugha tu, kwani lugha ya kwetu sio Kiswahili, Kiingereza, Kiha, Kihehe, Kisukuma, hapana. Lugha yetu ni mhemko. Ndio maana hata ukimwambia mtu maneno mazuri lakini sura yako umekunja, maneno mazuri yote yatakuwa machungu. Ina maana muhemko, attitude unaoashiria ni ina uzito zaidi ya maneno unayoyatamka. You see that? So mtoto anapokwenda shule ndio watoto wanaopata A plus, A plus, especially A plus ni watoto ambao wanamuelewa mwalimu asiyeeleweka.
Au anapataga A plus.
Yeah. Watoto wanaomuelewa mwalimu asiyeeleweka, kwa sababu mtu mwenye ufahamu anamuelewa asiyeeleweka.
Kwa tatizo kubwa ni la wazazi ni kuandaa ufahamu timamu wa mtoto kwenda nao shuleni.
Yeah. Mtoto kwenda nao shule na ni attitude. Ndugu mtazamaji, make no mistake about it, hakuna shule inayofundisha akili. Ili mtoto wako afanikiwe maishani, kama wewe ulifeli, chukua masomo haya, apply kwa watoto wako. Kama una mtoto hujazaa, wewe ni mtoto, apply kwa maisha yako. Na kama kuna watoto za dada, ndugu, rafiki, apply kwao. Kwa kuwa mfano ndio unamwandaa mtu. Ndio maana asilimia kubwa ya watu ambao hawana akili ni wabishi. Ina maana hajui kujishusha, yaani kunyenyekea. Kujishusha imeshazoeleka sana, lakini ni kosa. Hajui kujinyenyekea, kunyenyekea, kujinyenyekeza. Mtu yeyote ambaye ameinuliwa sana ni mtumishi siku zote. Kwa sababu tukisema rangi ya blue ni rangi ya mwili na fikra, unaona kazi, kwa sababu fikra ni kazi, mwili ni kazi. System ya mwili mzima ni kazi tu. Neurons, nerves, cells zote wakati wote ule unafanya kazi. Sasa fikra ya mtu, ubongo haulali 24/7. Na hata mtu akifa akikata roho, ubongo unaendelea kupumua kwa dakika 15 ili kusanya data zote za mtu alivyokuwa hai, kwa sababu kasi ya kule ni mapigo milioni 11 kwa sekunde. Na maana fikra yetu haifikii, kwa sababu mind yetu kawaida ni speed kama ya CD, 16 bit per second.
No?
Ndio maana mtu yote ambaye ana uwiano kati ya roho na mwili wake atapelekeshwa kama leo tunavyoona. Watu wengi tunaokwenda makanisani rangi ya blue hakuna. Na sisi wenyewe viongozi tunaosimama mbele rangi ya blue hakuna. Utakuta mtu ana claim kabisa, mimi sina baba.
Baba yangu ni Mungu, kiongozi wangu wa kiroho hayupo, mimi ndio kiongozi mkuu. Ukikosea atakukosoa nani? Hata Paulo alirudi mara mbili kwa mitume ili wa verify kama anaenda kwenye right track ama ameenda tayari path ambayo sio sahihi. Lakini sisi tuko na supremacy. Ukifa kanisa lile linakufa, kila mmoja anachukua kikundi chake anaondoka nacho, because rangi ya blue imekosekana. Kuna tofauti kati ya kazi na biashara. Rangi ya blue inaambatana na kazi kwa sababu ni hierarchy, structure. Business mtu yuko yeye mwenyewe. Business ni shughuli, kazi sio kazi.
Sio kazi.
Kazi sio shughuli, ni wajibu. Ina maana wewe utajibu kwa mtu fulani. Zamani katika chuo business haikuwepo. Leo ndio tunaona business administration na kadhalika, kwa sababu watu wanajitahidi business iwe kazi, la sivyo haitakuwa na legacy. Wafanyabiashara wengi waliacha mali yao, haikujulikana imebaki wapi. Ili iwe iache legacy, inatakiwa iwe kazi, ndio wanaweka administration ndani, ili administration iwe sehemu ya kazi kwenye business, kwa sababu business hasa ni shughuli, ni kushughulika, lakini kazi you got to answer to somebody.
Kwenye business lazima uwajibike.
Lazima utajibu kwa mtu. Unafanya kazi kwa sababu business ni dynamic na kazi ni static. Ndio maana statistics zinapatikana kwa kazi. Business ni inventories. Hatuko huko leo. Turudi hapa kwenye mstari tunyooke, kabla huyu ndugu hajashtuka na vitu vyake vile vya kusema muda sijui.
Kuna dakika 5.
Ndugu, sasa mbona unashtuka namna hiyo?
Hapana.
Are you sure about that?
Yes, doctor. Nimekupa 5 minutes.
Mimi nimekuja hapa nimekaa mnaimba tu pepe pepe pepe, kama dakika 5 zangu zimepita, uwezo kaongoza hata kidogo.
Doctor, 5 minutes. Niko
Na hiyo ulionichelewesha ile ya pepe muziki mbili ndugu.
basi tunaongeza moja. Hapana.
Okay, moja.
Ah, twende twende.
Maana sisi wewe naoni tetee utanipoteza huyu.
Mbona unazidi kwenda na tu twende rangi ya blue.
Rangi ya I love you guys. Ndugu mtazamaji, rangi ya blue kumpa mtoto ni kumwandaa kikazi, kama unavyoona jeshi kutii bila kushurutishwa. Anatii mtoto. Leo ni vigumu mno mtoto kuelewa kwamba mzazi ni mkuu. Kuna wazazi wanachukulia watoto wao kama rafiki, anamuita kabisa mtoto wake rafiki. Kosa kubwa mno. Kuna uhusiano aina tatu. Kuna mzazi, kuna rafiki na kuna mtoto. Kuna mwalimu, kuna anaye wewe ambaye ni unasikiliza kwake, yule ambaye muna share ambaye ni rafiki, na yule ambaye anasikiliza tu kutoka kwako.
Na ana
Ana say mtoto inabidi akae.
ndo mtoto huyo akae hapo.
Yes. Sasa haimaanishi uwe dikteta kwake. Wazazi wangapi wanafikiri kumfundisha mtoto unyenyekevu na vile kumbana? Ukimbana mtu ndugu, atatafuta njia ya kufunguka. Maisha maji yataendelea kutiririka, alafu yakijia yatafurika, yatamwagika kwingine, ni maporomoko tayari. Usimbane mtoto. Wewe na mume wako, wewe na mke wako, wazazi kwa mfano, muhakikishe muna display humility, unyenyekevu. Munaonyesha kwamba kama mna wazazi walio hai, munawaheshimu baba na mama. Ni unyenyekevu tayari sehemu hiyo. Ukiwa unaheshimu hata memory ya baba yako, ya mama yako. Wangapi leo tunasema vibaya wazazi wetu kwa watoto? Unaambia mtoto wako, yani mwanangu kweli baba yangu mimi alikuwa anatutesa. Mimi najitahidi kwenu, lakini mimi baba alitutesa, alikuwa mkali, ukitaka anakukaripia, unamuomba hela hana, wakati wote hana, lakini mimi mkiomba kitu nawapa na kadhalika. Mzazi ukiwa unaongea hivyo kwa mtoto, unamfundisha ile aondokane na utayari wa kujifunza, utayari wa unyenyekevu, kwa sababu mzazi wako labda alikuwa mkali, lakini alikupa mtaji mkuu wa kufanikiwa. Mtu anaitwa mzazi, ndugu mtazamaji, kwa kukuzaa tu.
Sisi tumeenda vyuo, wazazi wetu watafundisha chuo, lakini mimi hakuna hata siku moja nitakosea heshima mama au baba yangu. Baba yangu hayupo, ameshapumzika, lakini nikienda lazima naende kaburini kufanya usafi, kwani watu hawafi, mili ndio nakufa. Lazima niende na hamasisha familia nzima, tutakwenda kufanya usafi. Tunafanya usafi alipo mwili wako ulipopumzishwa, pawe safi na kumbukumbu hilo nabaki. Lakini leo utakuta kidini watu wanasema ni pepo ya kimarehemu, pepo ya kifo. Wasiokwenda makaburini hawafi, wasiokwenda makaburini hawafi.
Wanakufa.
Watu tunakufa, uende makaburini au utakufa. Mariamu asingeenda makaburini, tungejuaje Yesu amefufuka?
1 minute.
I don't think so.
Yes.
You sure about that?
Yes.
Okay.
Watch it.
Ndugu mtazamaji, kumbuka daima masomo haya yani ya kunipa 1 minute ninapoteza. Kumbuka daima, mtoto anajifunza kwa hali yako. Mkiwa na tatizo na mume na mke, hasa wazazi ambao mmefikia taraka, changamoto kubwa sana kuwaandaa watoto kiakili. Rangi ya blue ndio nashikilia akili, sio shule, na akili ndio nashikilia mafanikio ya mtu katika maisha. Na rangi ya blue ndio rangi ya utumishi wenyewe. Mtu ambaye sio mnyenyekevu hawezi kuwa mtumishi. Mwenye majivuno, mwenye kiburi amekosa utayari kujifunza, na asiyejifunza hataweza kutambua vyema. Kumbuka daima, mnavokaa baba na mama, mkae mkao wa kuwajenga watoto mkiwafundisha unyenyekevu. Umeinuliwa kimaisha, una cheo kikubwa, una cheo serikalini, una cheo ofisini, una cheo mosktini, kanisani, popote pale ambapo wewe umepewa sehemu ya kipaumbele, hata ukiwa wewe ndiwe kiongozi nambari 1, usisahau kwamba kiongozi nambari 1 ni Mungu mwenyewe. Wewe pale ni chombo, unatumikishwa naye, unaripoti kwake. Hata kusali kumkabidhi Mungu haja zetu ni sehemu ya unyenyekevu vile vile. Kwa 1 minute hatuwezi kudevelop hiyo sekta vyema. Tunafunga ukurasa kwa kusema, tukiwa na differences kama wazazi, hakikisheni amgombane watoto wakishuhudia. Hakikisheni amwachonganishi watoto kwa ugomvi wenu, ili muandae vizazi vijavyo vitakavyokuwa na usalama ambao labda nini mulikosa. Ili tufunge vyema, tutamwombea Ruge kidogo. Ruge anaumwa, nadhani hapo taniruhusu tumwombee ndugu Ruge kidogo.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Leo mimi niko hapa Chomoza.
Hapo hata 10 minutes atakufa.
Asante. Maanake masomo hutaki, wala maombi tu. Mimi niko hapa Chomoza, brother Sam and Jimmy, you know better, kwa sababu Mungu aliruhusu, lakini Ruge alihusika.
Kabisa. Kabisa.
Jimmy, nimefahamiana na wewe miaka 10 na 13 kule Praise Power ilikuwepo, lakini ukuwa na uwezo wa kunisogelea, Ruge asingehusika.
Kabisa. Kabisa.
Ndugu mtazamaji, Ruge alihusika kwa asilimia kubwa mno kumwambia Jimmy, nendo kamwambie kwa niaba yangu muwe naye Chomoza. Sikujua hata Chomoza ni nini, lakini Jimmy alinifuata akaniambia, tulikuwa bosi Ruge ameniomba ili uwe na sisi Chomoza. Jina la Ruge nisingeweza kumdisappoint kwa sababu nilikuwa napita Clouds, lakini Ruge ndiye aliyekuwa anaelewa huyu mtu inabidi awe wapi. Alikuwa na capability ya kusoma talent. Watu wachache wanaweza wakasoma hivyo. Wenye rangi ya blue tu ndio wanaweza wakasoma hilo. Wasio na rangi ya blue ni wale ambao wanaona huyu hapa akiinuka, akiwa promoted mimi nitapata nini?
Nitafunikwa.
Nitafunikwa. Mwingine anataka yeye atambulike. Nadhani niliongea na wewe jana kwenye simu.
Yes, uliniambia.
Ukitaka kufanikiwa maishani, do the right thing. Ukitaka kuwa maarufu, fanya jambo ambalo ni stahiki, unyooshe, utafanikiwa tu. Unavyofanikiwa Mungu ndio ana siri hizo.
Ni Mungu ndo anafanya.
Ruge alikuwa anajua mimi inabidi niongee wapi.
Kabisa.
Akaniambia one day, ile siku ya Malkia wa Nguvu, Kanipigia simu anasema, "Dokta, wewe masuala ya siasa haupo, masuala ya mikutano mikutano haupo, yani una upendeleo, uko katikati ya jiji. Siku hiyo utaongea na watu wote, nchi nzima itakuwa nasikiliza. Rais atakuwa natizama, viongozi watakuwepo, inabidi wewe uongee ili ujenge jamii." Ruge ndio aliona hilo, lakini nilikuwa napita Clouds radio
Kwenye terminal.
kwenye terminal na kina Aris Kapiga tulikuwa wote, kwa sababu aliyenialika for the first time hapa ni Aris Kapiga. You see, so Jim ulikuja, wito ule ni kwa jina la Ruge.
Yes.
Leo hii ndugu mtazamaji, kwa kazi hii tunaofanya, kama sio watu milioni, hata watu 10 wamesha experience mafanikio maishani mwao kwa masomo tunaofundisha hapa, ijapokuwa muda hautoshi. Sisi tulikaa miaka mingi kujifunza, na hapa tunaleta kama summary ili wewe upokee moja kwa moja, ila na imani kwamba wengi tumebarikiwa kupitia masomo haya. Leo ni siku ya pekee tulidedicate siku hii kumwombea ndugu Ruge, na kuna namba zinazokuwa displayed pale kwenye TV, CRDB,
Voda.
Voda na kadhalika. Mimi mwenyewe nitaweka milioni 1, nimesha nani hiyo, nitawapa slip, nitaweka kwenye ile ya CRDB, na watu walioko nyumbani kwangu muandike hiyo namba, najua mnaelewa. So nitawapa nani slip, isiwe kama tunakuhamasisha tu, lakini sisi hatufanyi. Mimi nimeisha pledge kidogo tu milioni 1, na wewe ukileta pia hata ya zaidi yangu ya chini, amount ndogo haipo, hamna amount ndogo, hata 500 la 1000 tunachanga sisi sote ili tusaidie familia ya Ruge, sio Ruge.
Hamna amount ndogo.
Bills ambazo wanazo mikononi waweze ku clear, na sisi pia ijapokuwa hatuwezi kumrudishia alichofanya.
Kabisa.
You see, mimi furaha yangu pekee maishani ni kuwafikishia watu ujumbe. Ndio maana mnavyoniona hapa sitoi namba ya simu, sijiuzi mimi, naleta ujumbe tu. Watu wapokee ujumbe, Bwana Mungu ana njia ya kunilipa. You see that? So ni muhimu mno kwamba Ruge, tuelewe Ruge hatuwezi kumrudishia chochote kwa mali. Jimmy, unakumbuka mimi nilikuwa nalipa kwa elimu zote yote kubwa nilionayo, nilikuwa nalipa 250,000 kila wiki ili nifundishe watu kwenye redio, kwa mwezi milioni 1.
Nakumbuka. Nakumbuka.
You see that?
Nakumbuka. Nakumbuka.
Yani kufikishia watu ujumbe ndio mimi furaha yangu pekee. Tukikaa namna hii tunaongea, tunaweza tukakaa hapa hadi kesho. Lakini kurudisha mali hatuwezi, kwani tumefikisha ujumbe. Ruge alihusika na atahusika milele.
Kabisa.
Mchango huo ni kwa ajili ya familia, sio kwa ajili ya Ruge, ili wa clear bill zile na kadhalika. Ndugu mtazamaji, ufuatilie instructions zile zilizoko kwenye screen na Mwenyezi Mungu atakubariki daima. Sasa ningaliomba sisi sote tufumbe macho kidogo tukisali. Heavenly Father, we believe you hear and you can see, you omnipresent, and we're recommending our brother Ruge unto you. You created his soul and spirit, and you made his body. You're capable of healing, for you are Jehovah Rapha. By your stripes we healed. Precious Christ, we pray that you heal Ruge's body, restructure and restore every system within it. We believe you're capable. You brought Lazarus back to life, and he came forth out of the sepulchre. And we believe you can touch Ruge and restore everything within him. In Jesus' name. We came to thee by the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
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 Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki Clouds, Mungu ambariki Ruge aliyehusika sisi kuwepo hapa. Mungu ambariki Brother Sam and Jimmy. Mungu akubariki ndugu mtazamaji wetu na timu nzima Chomoza. We love you dearly and always. May God bless you. Thank you.
Tutarejea hapa punde tu, lakini kwa sasa tuna tukamtazame Emma akisema Mungu wa ishara. Tutarejea tu hapa punde. Mungu akubariki sana.